Hapa kwa ajili ya kuwaiteni na kuwakumbusha. Hatuwezi mlazimisha mtu yoyote kumwambia aende nyumbani, lakini twaweza kuzungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona munkara uzuie kwa nguvu zake. Fa in lam yastati', ikiwa mtu hawezi kuzuia huo munkar, hana nguvu, hana power, fabilisani, kwa ulimi wake. Basi ndio maana tuko hapa, hatuna lolote, ni hayo maneno tu, tuna hayo maneno ndio tumekuja kuyasema. Twayasema haya maneno, kama yatapata masikizi wenye kusikia, fabiha wa ni'ma, Mungu atunufaishe sisi na nyinyi, na kama hamtosikia, kad ballaghna, jukumu letu tumefanya na tumekuja kuwaambia hivi tunavyofanya. Wallahi sio haram peke yake, bali hata ni mambo ya kushangaza, ni mambo ya aibu ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan, kwenye kumi la mwisho, wakati ambapo sahihi watakiwa wengine wawe kwenye sijida, wengine wawe kwenye rukuu, wengine wawe soma Qur'ani, na sisi twazurura, tutafuta nini jamani? Shopping haziishi. Hivi ni visingizio tu basi, ili tupate kuzunguka, basi tupoteze muda. Na hii ni kazi inayofanywa na nafsi potofu. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwenye Qur'an, narejelea tena ndugu zangu. Mwenyezi Mungu asema yoyote atakayepuuza utajo wa Allah Azza wa Jalla atakuwa na maisha ya dhiki. Hebu tusomee ndugu yangu, asema nini Allah Azza wa Jalla?
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah Azza wa Jalla khaliquna, Mola wetu aliyetuumba, Mola wetu anayetupa riziki, Mola wetu tunaotembea kwa pumzi zake, Mola wetu aliyetuneemesha neema kubwa kubwa na ndogo ndogo, Mola wetu anayemiliki nafsi zetu, Mola wetu anapotaka jambo lake uliambia kuwa likawa, Mola wetu mwenye uwezo wa kuweza kutuangamiza na hakuna kuulizwa. Atuambia sisi kwenye Qur'an, yoyote atakayepuuza maneno yangu, atakayepuuza dini yangu, atakayepuuza utajo wangu, tutampa maisha ya dhiki.